Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo kwa sababu kila mtu alikuwa amejipanga ili tuweze kupata matokeo katika mechi ya leo.
Kipindi unaingia uwanjani, nini kocha haswa alikwambia mpaka leo ukafanya matokeo mazuri kama haya?
Maelekezo ya kusogea pale kwa sababu kila ukipigwa mpira wa juu lazima tusogee, tuongezeke, tuweke. Ndio ilikuwa kauli mbiu yake ya leo.
Kwa namna ambavyo KMC ilikuwa ikipata shida kwenye kupata matokeo kwenye hizi mechi zilizopita, leo magoli yako mawili yanasababisha KMC kupata alama tatu na kurudisha matumaini pengine ya kukaa katika nafasi nzuri. Una hali gani hivi sasa mara baada ya kufunga hizo goli mbili?
Furaha ipo kwa kila mtu kwa sababu toka mwaka umepinduka tujaweza kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunapigania mechi zote ili tuweze kupata ushindi. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ameweza kutujalia tumeweza kupata matokeo.
Kama mchezaji, nini sasa malengo yako mara baada ya leo kung'aa kutokana na mechi nyingine zinazofuata?
Malengo yangu ni kwa hizi mechi zilizobaki niweze kufanya vizuri kwa sababu zilikuwa zimebaki mechi 6, sasa hizi zimebaki mechi 5. Kwa hiyo nitajipanga na nitaendelea kupambana ili niweze kufanya vizuri.
Kwa nafasi mliopo sasa, kulikuwa kuna pressure yoyote katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar ambao nao pia walikuwa wakihitaji alama tatu?
Ya, pressure ilikuwepo kwa sababu hali yenyewe ya kwetu sisi sio nzuri. Kwa hiyo pressure ilikuwepo. Kila mtu alikuwa anacheza kwa umakini ili tuweze kupata alama tatu na kusogea juu.
Walikuwa wapinzani wa namna gani siku ya leo?
Mechi ilikuwa ngumu, yani ngumu sana. Yani ngumu. Kagera Sugar timu kubwa, timu nzuri, inacheza vizuri kwa kweli na ina wachezaji quality.
Wakati unafunga goli la pili ulienda eneo ambalo wapo mashabiki wa KMC, ukaenda pale, ni kama kuna mtu ulimfuata hivi kwa kuhagiana naye?
Hapana, ile ilikuwa support kwa mashabiki wote.
Support ya mashabiki.
Yeah.
Una lipi la kuwaambia sasa mashabiki wa KMC?
Waendelee kutusupport, waendelee kuja kwa wingi na sisi tunaamini hizi mechi zilizobakia tutaweza kufanya vizuri na watafurahi pia. Asante sana.
Shukrani.